Jumanne tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 4 2020, ikiwa ni siku ya Karume Day, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema vibonge Simba kupigwa mkasi. Habari nyingine nasema maskini bondia Anthony Mwang'onda. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema kocha Ndayiragije atoa somo kwa wachezaji. Ni somo gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Billnass aeleza maumivu ya tatuu. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yikpe kikangoni Yanga. Wageni timu hiyo yenye maskani Jangwani ina wachezaji 8 wa kimataifa. Na habari nyingine nasema Malaika aandaa ngoma mpya. Humudi mgusa wa Yanga. Na habari nyingine nasema mazoezi gofu nyumbani. TFF yashusha presha ya ligi kuu. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba waanze utaratibu kuwarudisha mapro wao. Selengia aweka mikakati kupaisha mchezo wa wavu. Na habari nyingine nasema kelele za mashabiki zampa mawazo Kahata. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yondani yavutwa Simba, Shabalala amjumuisha kikosini. Pia aelezea bao lake bora kabisa huku akiliacha lile la nani. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yikpe nje ya ripoti email Yanga. Neymar afundwa kumfikia Messi na CR7. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema hofu ya mkude corona ya wagusa makocha ligi kuu. Klabu zapoteza matumaini ligi kuu. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema KMKM yajipanga kuipaisha Zanzibar kimataifa. Na Kahata awamisi mashabiki Simba. Shamsafodi awapigania Single Mothers. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema corona yamzuia Imael. Gor Mahia kupewa ubingwa Kenya. Na Manchester City matatani. Kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema beki Pamba atakiwa Coastal Union. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Simba Sports Club yataka ligi imalizike uwanjani. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Mkude aliamsha tena. Ni kuhusiana na kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ishu ya kutemwa Molinga awa surprise Yanga da. Ngumi Mwakinyo aanza kurudi mdogo mdogo. Samatta ampa shavu Okwi Niyonzima. Shabalala eleza ya rohoni Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema usajili wa Mwamnyeto wainogesha Msimbazi. Big Six zitashindwa kuwalipa. Hapo hapo kina Pogba, kina Neymar na wengineo hapo katika gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa mbele. Na katika ukurasa wa mwisho tunapamba na habari kubwa inasema bonge la bao. RVP asimulia bao lake lililoipa United ubingwa. Na habari nyingine nasema tetesi masaa majibu katika ukurasa wa 12, kisa corona, Neymar na Mbappe kuzitosa Real na Barcelona. Gazeti Burudani lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema jeuri ya bilioni 10. Simba Yanga zabeba vifaa vipya Afrika. Shonga, Yakuba, Makambo, Kisinda wote uhakika. Na habari nyingine nasema corona yapasua kichwa Simba. Morati asema Messi atatua Inter. Na Samatta aanika ramani yake ya kucheza Ulaya. Miaka 48 bila hayati Karume, Yanga Sports Club wakumbuka mengi. Hadija Mnoga Kimobiteli afichua siri ya muziki wa dansi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 8. Na gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne. Kabla ya kuondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba yuko na rafiki yake hapa, anamwambiaje? Umesikia Manchester nao wanataka kusajili? Basi jamaa anasemaje? Mzee Baba anasemaje? Kitambulisho wanacho? Jamaa anamwambia, kitambulisho cha nini? Basi Mzee Baba anasema, unafikiri serikali inaruhusu kusajili bila kitambulisho cha NIDA? Jamaa anamwambiaje? Nazeeka vibaya wewe. Aya, na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana, yeye yuko na jamaa yake hapa, wanapata moja moto moja baridi hapa. Jamaa anamwambiaje? Usinywe zaidi ya bia moja. Wakudata anajibu anasema, kwa nini? Jamaa anasema, pesa ngumu siku hizi. Wakudata anamwambiaje? Ngumu wapi? Hebu nipe uone ninavyoichana chana. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 4 2020, ikiwa ni siku ya Karume Day. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Karume Day njema.